Kwa kuwa hapa tu
For being here
pamoja na watoto wa Mungu.
together with the children of God.
Nimeshukuru kabisa.
I'm grateful.
Mungu abariki.
May God bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Well, I'm very excited to be here.
Nimesisimshwa sana kuwepo hapa.
And firstly, I want to thank God in heaven
Na kwanza kabisa nataka nimshukuru Mungu wa mbinguni
for allowing me to be here.
kwa kuniruhusu kuwepo hapa.
For the first time since I was born in 1958, on 10th June,
Kwa mara ya kwanza tangu nilipozaliwa mwaka 58
I preach in Tanzania today.
ndo ninahubiri nchini Tanzania leo.
I used to just pass through going to Kenya.
Nilikuwa tu napita tu hapa,
But I thank God
lakini namshukuru Mungu leo
today is my first time
ni mara yangu ya kwanza
to preach in Tanzania.
kuhubiri Tanzania,
For the beautiful land of Tanzania,
nchi nzuri ya Tanzania,
the green land of Tanzania,
nchi ya kijani ya Tanzania,
the clean land of Tanzania,
nchi ya kijani ya Tanzania,
full of bananas.
nchi iliyojaa ndizi,
And I like hammering bananas.
na ninapenda sana ndizi.
And by the way,
Na hata hivyo
there is an influx of Tanzanian bananas in Malawi.
kuna ujio mkubwa wa ndizi za Tanzania kuja Malawi,
And they are sweet. We hammer them.
na ni tamu sana.
So I'm happy to be here.
Kwa hiyo ninafurahi kuwepo hapa.
In a special way,
Kwa namna ya pekee
I want to thank Dr. Godwin Lekundayo,
nataka nimshukuru Daktari Godwin Lekundayo,
President of Southern Tanzania Union.
mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania.
He's an elderly man,
Yeye ni mzee
but very humble.
lakini ni mnyenyekevu sana.
He was always contacting me
Mara zote alikuwa anawasiliana na mimi
and updating me.
na akinijulisha hapa na pale,
And I made sure that today I need to be here to respect him.
na nilihakikisha kwamba leo lazima niwepo ili nimheshimu.
And imagine,
Na jaribu kufikiria, nilinyenyekezwa sana
I was so humbled because he was there at the border to welcome me with his team.
kwa sababu alikuja hadi mpakani pamoja na timu yake.
Who am I to deserve all this respect?
Mimi ni nani kustahili heshima yote hii
And to put ice on the cake.
na kuongeza utamu katika keki?
Imagine,
Jaribu kufikiria,
police escort in front.
na usindikizwaji wote wa polisi njiani.
I was somebody in Tanzania today.
Nimeshangazwa hapa Tanzania,
And the police officers were doing this. Hey, get away. Hey.
na maofisi wa polisi walikuwa wakisafisha njia.
There is Nyirenda coming. Get away.
Kuna Nyirenda anakuja, hebu tokeni.
Who am I?
Mimi ni nani?
So I thank God
Kwa hiyo namshukuru Mungu
and I thank the organizing team.
na ninashukuru kamati ya maandalizi,
And I want also
na pia napenda
to thank Mr. Onesimus Nyaluba,
kumshukuru ndugu Onesimus Nyaruba,
President of ATAPE.
mwenyekiti wa ATAPE.
Mungu abariki wewe.
May God bless you.
Another humble man.
Mtu mwingine mnyenyekevu.
We kept on communicating.
Tuliendelea kuwasiliana
And also he kept on updating me.
na aliendelea kunijuza juu ya mambo mbalimbali,
And at least he told me what this means.
na angalau alinielekeza ni nini maana ya mambo haya.
And when he told me the meaning of this gathering,
Aliponieleza maana ya kusanyiko hili,
I got very excited.
nilisisimshwa sana
And I was touched at the same time.
na niliguswa mno.
Then I said, no, I can't go.
Kisha nikasema
I need to get another entrepreneur person from Malawi.
Nataka nimpate mjasiriamali.
He must learn from us.
Lazima ajifunze toka hapa.
I also must learn from here.
Mimi pia lazima nijifunze mambo kutokea hapa.
He owns a hotel.
Anamiliki hotel,
He owns schools.
anamiliki mashule.
As well, he's a businessman.
Yeye ni mfanya biashara hasa.
Dr.
Daktari
Ernest Kaonga, let me request you to rise.
Ernest Kaonga, naomba usimame.
He looks simple.
Anaonekana yuko rahisi tu.
So I have brought him. Thank you so much.
Ninamshukuru sana.
I've brought him so that he must learn from you
Nimemleta ili apate kujifunza toka kwenu
and impart the same idea to business people, entrepreneurs in Malawi.
na akapandikize wazo hili kwa wafanyabiashara na wajasiriamali kule Malawi.
They need to get organized,
Wanapaswa kuja pamoja
just like you are doing.
kama ninyi mnavyofanya,
Because when you get organized like this,
kwa sababu mkiratibiwa kwa namna hii
you are able to preach the gospel.
mtaweza kuhubiri Injili.
And I'm told you sometimes organize powerful evangelistic campaigns electronically
Na ninaambiwa kwamba nyakati zingine mnaandaa mikutano ya Injili kupitia vyombo vya habari,
through the media, using electronic media
mkitumia vyombo vya habari
and the print media as well.
pamoja na vyombo vya habari vya kuandikwa.
This is what we want to learn.
Hiki ndicho ambacho tunataka tujifunze.
So I beseech you,
Ninawasihi sasa,
get united.
hebu unganeni, endeleeni kufanya kazi pamoja.
Keep working together. We have but a little time to preach.
Tuna muda mfupi tu wa kuhubiri.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja hivi karibuni.
You can see signs of the times all over.
Unaweza kuona dalili za nyakati kila mahala.
Only a person who is spiritually blind cannot see.
Ni mtu yule tu ambaye ni kipofu wa kiroho ndiye ambaye hawezi kuona.
So I wish you God's blessings.
Kwa hiyo ninawatakieni baraka zote za Bwana, na nina furaha kwa kuwa hapa.
And I'm so happy to be here. Finally, before we get to our text,
Hatimaye kabla hatujakwenda katika aya zetu,
I'm very excited again
nimesisimushwa tena
to see my friend seated out there.
kumuona rafiki yangu ameketi pale.
I was so thrilled when I met him at the hotel.
Nilifurahishwa nilipokutana naye hotelini.
We were together at Baraton, University of Eastern Africa,
Tulikuwa pamoja kule Baraton, chuo kikuu cha Afrika Mashariki kule Kenya.
in Kenya. And Pastor Enoch Sando.
Na tena mchungaji Enoch Sando,
Let me request you to rise.
hebu nikuombe usimame.
Amen.
Amen.
Mungu abariki.
May God bless you.
We, after so many years, we have met again today.
Baada ya miaka mingi tumekutana tena.
That's the beauty of being children of God.
Huo ndo uzuri wa kuwa watoto wa Mungu.
You can miss each other,
Mnaweza mkapishana msikutane,
but you will meet someday.
lakini hatimaye siku fulani mnakutana.
And we will meet in heaven.
Na hatimaye tutakutana mbinguni.
Whether somebody likes it or not, we are going to meet in heaven.
Tutakutana mbinguni.
So thank you so much.
Kwa hiyo asanteni sana.
And I'm so happy to be with you.
Nimefurahi sana kuwa nanyi.
Forgive me because I'm a preacher.
Nisameheni kwa sababu mimi ni mhubiri.
So I get excited,
Kwa hiyo ninajikuta nimesisimushwa
especially when I'm talking about Jesus.
sana sana pale ninapozungumza kuhusu Yesu.
I get excited.
Ninasisimshwa.
It's beautiful to talk about Jesus,
Ni njema sana kuzungumza kuhusiana na habari za Yesu.
especially when you know
Sana sana unapokwenda,
what Jesus has done in your life.
unapozungumza juu ya nini Yesu amefanya katika maisha yako,
Oh, so you feel nice talking about Jesus
unajisikia vizuri kuzungumza kuhusu Yesu na kuimba kuhusiana na Yesu.
and singing about Jesus. And by the way,
Na hivyo
you know what?
unajua nini?
You people can sing.
Ninyi watu mnaimba.
Those choirs seated there.
Kwa hizo zilizoketi pale
Oh, you are powerful.
mna nguvu
And they sing from deep down their hearts.
na wanaimba toka ndani ndani ya mioyo yao.
They sing,
Wanaimba
praising their God.
wakimsifu Mungu wao.
They sing with all their lungs out.
Wanaimba na nguvu zao zote.
So God bless you.
Mungu awabariki sana.
And I can't sing. I don't have a singing voice.
Mimi siwezi kuimba, sina sauti ya kuimba,
But I'll sing in heaven with you.
lakini nitaimba pamoja nanyi mbinguni.
So God bless you.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Father God in heaven, we are now opening your word.
Baba wa mbinguni, sasa tunafungua neno lako.
Here are your people.
Watu wako wako hapa.
Here is your flock.
Hapa kuna watu wako.
We pray, dear Lord,
Tunaomba Mungu mpendwa
that you speak to all of us,
kwamba zungumza nasi sote
that you speak to our hearts.
unapozungumza katika mioyo yetu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Yesterday I met Dr. Sosten Mfune at the office.
Jana nilikutana na Daktari Sosten Mfune.
You know him, eh?
Mnafahamu eh?
Yeah. He told me that he was here. Was it last year or when? I don't know.
Aliniambia kwamba alikuwepo hapa, ilikuwa mwaka jana?
Last year for the ATAPE.
Mwaka jana kwa ajili ya mkutano wa ATAPE.
So he told me, and he said,
Aliniambia na akasema
greet the ATAPE people for me.
wasalimie watu wa ATAPE.
So receive greetings from Dr. Mfune.
Kwa hiyo pokeeni salamu toka kwa Daktari Mfune.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Now,
Sasa
in Hebrew culture that time,
katika utamaduni wa Kiebrania nyakati hizo,
when a parent
mzazi
was about to die,
alipokuwa anakaribia kufa,
they used to leave a word to their children.
walikuwa wakiacha neno kwa ajili ya watoto wao.
They used to bid farewell to their children.
Walikuwa wakitenga muda wa kuagana na watoto wao.
And here is an example.
Na hapa kuna kielelezo.
Jacob was advanced in age.
Yakobo umri wake ulikuwa umesonga,
And because he was old,
na kwa sababu alikuwa mzee,
he knew he was about to die.
alijua alikuwa anakaribia kufa,
And then he decided
na kisha akaamua
to leave a word to each of his 12 sons.
kuachia nasaha kwa kila mmoja kati ya vijana wake 12.
And so he called his sons.
Kwa hiyo akawaita vijana wake, njooni watoto wangu.
Come, my children. And when you read the Bible,
Na unaposoma Biblia
he said, come so that I may tell you what is going to befall you in the future.
alisema njooni ili niwaambieni nini kitawapata siku za usoni.
So the children came,
Watoto wakakusanyika,
and Jacob spoke like a prophet.
na Yakobo alizungumza kana kwamba ni nabii.
I have sermons for the 12 children each.
Nina mahubiri kwa ajili ya watoto wote 12.
Today we are bringing one child.
Leo hii tutamzungumza mtoto mmoja tu.
Then he came to his son Gadi.
Kisha akafika kwa mtoto wake Gad,
And then he told Gad what was going to happen to him.
na kisha akamwambia nini kingemtokea Gad.
So the title of our sermon is simply God.
Kwa hiyo somo la jioni ya leo ni Gad.
God.
Gad.
The Name Gad
Jina Gad
means fortune.
linamaanisha bahati.
Gad was the seventh son of Jacob
Gad alikuwa mtoto wa saba wa Yakobo
and the firstborn of Zilpah, Leah's handmaid.
na mtoto wa kwanza wa Zilpa aliyekuwa kijakazi wa Lea.
The Gadites
Wagadi
were powerful men fit for battle.
walikuwa ni watu wenye nguvu kwa vita.
They could fight in a war.
Waliweza kupigana katika vita yoyote.
They were powerful,
Walikuwa na nguvu.
very powerful.
Walikuwa na nguvu sana.
Now,
Sasa
Jacob had to say something to his son Gad.
Yakobo alipaswa aseme jambo fulani kwa mtoto wake Gad.
And so we read from the book of Genesis chapter 49.
Na tunasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo 49.
Genesis 49 verse 19.
Mwanzo 49 mstari wa 19.
It was already read to us.
Ni tayari aya hiyo ilisomwa.
I'll just remind you.
Nitawakumbusheni tu.
Jacob said to God,
Yakobo alisema kwa Gad, Gad,
God, a troop shall overcome him,
jeshi litakushinda,
but he shall overcome at the last.
lakini utalishinda hatimaye.
Just that simple statement.
Hiyo sentensi tu rahisi,
But it is loaded.
lakini imeshiba,
It's powerful.
ina nguvu.
Jacob said,
Yakobo akasema, Gad,
God, a troop shall overcome him,
jeshi litakusonga,
but he shall overcome at the last.
lakini utalisonga hatimaye.
Do you really hear what Jacob is saying here?
Je, unasikia kweli kile Yakobo alichokisema?
Jacob is saying,
Yakobo akasema,
time will come
muda utafika
when a troop,
ambapo jeshi,
when soldiers will defeat God,
maaskari watamshinda Gad,
will overcome God.
watamshinda Gad,
But then
lakini kisha
it will come a time
muda utafika
when God will rise up,
ambapo Gad atasimama,
will hit back,
atasimama
and he will win at last.
na atashinda hatimaye.
Do you get the meaning here?
Unaipata maana hapa?
God, a troop shall overcome him,
Gad, jeshi litakusonga,
but he shall overcome at the last.
lakini hatimaye Gadi atalishinda,
He shall win in the end.
atashinda.
Yeah, now, let's try to unpack that one.
Sasa hebu tujaribu kuifunua hilo.
Jacob spoke like a prophet to his son.
Yakobo alizungumza kama nabii kwa watoto wake.
God. He said, God, a troop shall overcome him.
Alisema, Gad, jeshi litakushinda.
So now, two periods of time in the life of God.
Sasa nyakati mbili za wakati katika vipindi vya Gad.
The first period, the soldiers will defeat God.
Kipindi cha kwanza maskari walimshinda Gad.
Now there will come the second period.
Kisha kutatokea wakati mwingine wa pili,
God will defeat the soldiers.
Gad atawashinda maskari,
He will win at the last.
atashinda hatimaye.
That's God.
Huyo ndo God.
Now, did it happen?
Sasa je, ilitokea?
Sure, it happened.
Hakika ilitokea.
For when you read the book of First Chronicles,
Unaposoma kitabu cha Nyakati za Kwanza
chapter 5,
sura ya 5
verse 26,
na ile aya ya 26,
the same story,
kisa hicho hicho
you can find it in 2 Kings
kinapatikana katika Wafalme wa Pili
15, verse 29.
15 na ile aya ya 29.
But we take it from First Chronicles 5, verse 26.
Lakini tutaichukua kutoka katika Nyakati Nyambo.
Remember Jacob said,
Kumbuka Yakobo alisema, God, jeshi litakushinda,
God, a troop shall overcome him, but he shall overcome at the last.
lakini hatimaye utashinda.
Now, we want to see if indeed
Sasa tunataka tuone kama kweli
God was defeated by a troop.
God alishindwa na jeshi.
Let's see.
Hebu tuone
That's First Chronicles 5, verse 26.
Mambo ya Nyakati ya Kwanza
Bible says,
sura ya 5 mstari wa 26. Biblia inasema,
so the God of Israel stirred up the spirit of Pul, king of Assyria. That is Tiglath-Pileser, king of Assyria. He carried the Reubenites, the Gadites, and the half-tribe of Manasseh into captivity. He took them to Halah, Habor, Hara, and the river of Gozan to this day. Right? I'll give you time. Get there. Yeah?
okay, all right, should I?
Yeah. I'm giving you time.
Okay, tutakwenda kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:26 hadi 29.
I want you to hear in your language that verse.
Nataka nisikie hilo katika lugha yenu.
First Chronicles 5,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5 mstari wa 26 inasema, naye Mungu wa Israeli akamwamsha roho Pulu mfalme wa Ashuru na roho ya Tiglath-Pileseri mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao wa Reuben na Wagadi na nusu kabila ya Manase, akawaleta mpaka Hala na Habor na Hara na mpaka mto wa Gozani hata siku ya leo ya hii leo.
verse 26. You got that one. Now, Bible is saying here,
Sasa Biblia inasema hapa,
and God stirred the spirit of Tiglath-Pileser,
Mungu akaitazama roho ya Tiglath-Pileser
king of Assyria,
mfalme wa Ashuru,
and he came
na akaja
and fought against the Reubenites
akapigana dhidi ya Wareuben
and the Gadites, and defeated them and carried them captives
pamoja na Wagadi, na akawashinda na akawateka mateka kwenda Ashuru,
to Assyria, including half tribe of Manasseh.
ikiwemo nusu ya kabila la Manase.
So Bible is telling us that time came
Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba wakati uliwadia,
when Pul,
wakati Pul,
and that is Tiglath-Pileser,
na huyo ndo Tiglath-Pileser
king of Assyria, came with his soldiers,
mfalme wa Ashuru, alikuja na askari wake,
fought against the Gadites,
waliwakuja kwa hawa Wagadi,
and Tiglath-Pileser defeated the Gadites and took them captives to To Assyria.
na Tiglath-Pileser akawashinda Wagadi na wakawateka Kwenda Ashuru.
They stayed there for many years.
Waliishi kule kwa miaka mingi.
So the first part of Jacob's statement was fulfilled here.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya tamko la Yakobo lilitimizwa hapa pale aliposema God,
When he said, when he said, God, a troop shall overcome him, but he shall overcome at the last.
jeshi litakushinda, lakini hatimaye utalishinda.
Now we have seen here that a troop of Tiglath-Pileser
Sasa tumeona hapa kwamba jeshi la Tiglath-Pileser
defeated the Gadites and took them captives.
liliwashinda Wagadi na likawateka matekani.
And when you study the Bible, you will see, actually we are going to read that verse.
Unapojifunza Biblia, na kwa ukweli tutasoma aya hiyo
When Tiglath-Pileser
pale Tiglath-Pileser
took the Gadites captive,
alipowachukua Wagadi mateka,
the Ammonites came and took over their land.
Waamoni walikuja na kushinda.
When
Pale
Tiglath-Pileser had conquered the Gadites and took them captives from their land,
Tiglath-Pileser alipowashinda Wagadi na aliwateka kutoka katika ardhi yao,
the Ammonites came over, took advantage,
Waamoni wakaja wakachukua fursa hiyo,
and took over their land.
wakachukua nchi yao.
So the Ammonites stayed in the land of the Gadites.
Kwa hiyo Waamoni wakaishi katika nchi ya Wagadi.
When the Gadites were in captivity,
Wagadi walipokuwa utumwani,
God, a troop shall overcome him.
God, jeshi litakushinda.
And so they were in captivity.
Kwa hiyo walikuwa kwenye mateka.
Now,
Sasa
before I get to because I'll summarize this sermon,
kwa sababu kabla sijaenda nitafupisha, subiri.
let's quickly see
Hebu tuone kwa haraka
if indeed the second part was fulfilled.
kama kweli sehemu ya pili ilitimia.
Because the second part says,
Sasa sehemu ya pili inasema, lakini
but he shall overcome at the last.
atashinda hatimaye.
Did he?
Je, alishinda?
Let's turn to the Bible.
Hebu tugeukie Biblia.
Let's turn to our Bible.
Hebu twende katika Biblia zetu.
From the book of, we begin reading from the book of Jeremiah,
Tukisoma kutoka katika kitabu cha Yeremia
chapter 49,
sura ya 49
verses 1 and 2.
na aya ya kwanza na ya pili.
Jeremiah 49, verses 1 and 2.
Yeremia 49 aya ya kwanza na ya pili.
Bible says,
Biblia inasema,
now listen,
sasa sikiliza,
this is now God in heaven speaking.
Huyu ni Mungu anayezungumza.
After many years of captivity,
Baada ya miaka ya utumwa, hatimaye
at last, their God spoke.
Mungu wao alizungumza.
The Heavenly Father spoke
Baba wa mbinguni alizungumza
about the Gadites.
kuhusu Wagadi.
Listen to what God said.
Sikiliza kile Mungu alichokisema.
Jeremiah 49 verses 1 and 2.
Yeremia 49,
God, through the mouth of his prophet Jeremiah, said,
Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Yeremia anasema,
he said, concerning the Ammonites, thus saith the Lord, hath Israel no sons? Hath he no heir? Why then doth their king inherit Gad, and his people dwell in his cities? Therefore, behold, the days come, saith the Lord, that I will cause an alarm of war to be heard in Rabbah of the Ammonites, and it shall be a desolate heap, and her daughters shall be burned with fire. Then shall Israel be heir unto them, that were his heirs, saith the Lord. Amen.
Habari za wana wa Amon. Bwana asema hivi, je, Israeli hana wana? Je, hana mrithi? Basi mbona Malkam anamiliki Gad na watu wake wanakaa katika miji yake? Basi kwa sababu hiyo, tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapozisikilizisha mshindo wa vita juu ya Raba, mji wa Amon, nao utakuwa magofu ya ukiwa, na binti zake watateketezwa kwa moto. Ndipo Israeli watamiliki wao waliokuwa wakimiliki, asema Bwana.
Listen, Church of the Living God.
Sikilizeni ninyi kanisa la Mungu aliye hai.
After many years
Baada ya miaka mingi,
of captivity, the Gadites in Assyria,
miaka ya utumwa, Wagadi wakiwa Ashuru,
God at last said,
Mungu hatimaye alisema,
does it mean that Israel has no children?
je, nini maanisha kwamba watoto Israeli hana watoto?
Does it mean that Israel has no heir?
Je, inamaanisha kwamba Israeli hana mrithi?
Then he says, why is it
Kisha anasema, kwa nini sasa
that the Ammonites are occupying the land
kwamba Waamoni wanakaa katika nchi ya Wagadi?
of the Gadites? Why does it mean that children has no, that Israel has no children?
Kwa nini? Je, inamaanisha kwamba Israeli hana watoto?
Does it mean
Je, inamaanisha
that Israel has no heir,
kwamba Israeli hana mrithi?
has no children to inherit their property?
Kwamba hana watoto wa kurithi?
Does it mean that Israel has no children
Inamaanisha kwamba Israeli hana watoto
to inherit the property of their fathers?
kuirithi nchi pamoja na mali?
Why are the Ammonites
Kwa nini? Kwa nini Waamoni
in the land of the Gadites?
wapo katika nchi ya Wagadi?
Then God said, behold, I'm bringing a war,
Kisha Mungu akasema, tazama, ninaleta vita
and your cities will be burned up.
na watoto wenu watateketezwa.
And now, the children of Israel,
Na sasa watoto wa Israel,
the Gadites, will be heirs
Wagadi, watakuja.
to those who were heirs of their land. All right. He's saying Israel will take back the land
Anasema wa Israel atarejesha tena nchi kutoka kwa wale waliochukua nchi yao.
from those who took their land. God will get back
Wagadi watarejeshewa
her land
nchi yao
from the people that took their land.
kutoka kwa watu waliochukua nchi yao.
God will overcome at the last.
God atashinda hatimaye.
Did it happen?
Je, hiyo ilitokea?
Now listen, gentlemen.
Sasa sikiliza kwa makini.
Let me tell you,
Hebu niwaambie,
that land was taken over by their enemies, the Ammonites.
nchi ile ilichukuliwa na maadui wao wa Amoni.
But this time,
Lakini wakati huu sasa
the Gadites are going to take back their land.
Wagadi wanachukua tena, wanarejeshewa nchi yao.
It was their land, but they were not going to take it back in a silver platter.
Ilikuwa ni nchi yao, lakini wasingeweza kuirejesha tena kwa njia rahisi.
There is going to be a war.
Lazima pawepo na vita,
There is going to be a fight.
lazima pawepo na mapigano.
And I remember we had our colonial masters, even in Tanzania, the Germans were here, and the British were over there in Malawi.
Na nakumbuka tulikuwa na hawa wakoloni hata Tanzania, Wajerumani walikuwepo hapa na Uingereza walikuwepo kule Malawi.
These were strangers occupying our own land.
Hawa walikuwa ni wageni wakichukua na kukaa katika nchi yetu wenyewe.
They easily came in.
Wakaja
They easily took over our land.
wakachukua ardhi yetu,
But for us, the owners of the land,
Lakini sisi wamiliki wa nchi,
to take back that land,
ili kuirejesha tena nchi yetu,
it was not in a silver platter.
haikuletwa katika sahani tamu.
Did you easily take over this land?
Je, mlirejesha kirahisi?
There are people who shed their blood.
Kuna watu walimwaga damu yao,
They fought and fought.
walipigana na kupigana.
It's not easy to take back the land from your enemy.
Sio rahisi kurejesha tena nchi toka kwa adui yako.
So God says,
Kwa hiyo Mungu anasema, tazama,
behold, I'm going to bring a war
ninakwenda kuleta vita
for the Gadites to take back the land.
ili Wagadi warejeshe tena ardhi yao.
They had to fight.
Wanapaswa wapigane.
There was a war.
Kulikuwa na vita, lakini
But God says they will get it back.
Mungu anasema watarejesha tena.
Let me turn.
Hebu niwaambie,
Let's turn our Bibles. Did it happen? Yes, it happened.
je, ilitokea? Ndio.
First Chronicles chapter 5. First Chronicles chapter 5,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5
verses 18 to 22.
aya ya 18 mpaka 22.
18 to 22.
Aya 18 hadi 22.
And I read in your hearing.
Sasa nitasoma masikioni kwenu.
Bible says verses 18 to 19.
Aya ya 18 hadi ya 22.
The sons of Reuben and the Gadites and half the tribe of Manasseh, of valiant men, men able to bear buckler and men and sword, and to shoot with bow and skillful in war, were 44,000 or 44,700 and three scores, 44,760, that went out to the war. And they made war with the Hagarites, with the Jetur and Naphish and Nodab. Verse 20. And they were helped against them, and the Hagarites were delivered into their hand, and all that were with them. For they cried to God in the battle, and he was entreated of them, because they put their trust in him. Verse 22. For there fell down many slain, because the war was of God. Hallelujah. And they dwelt in their steads until the captivity. Thank you. Yes.
Biblia inasema katika ile aya ya 19, nao wakapigana vita na Wahagari na Yeturi na Nafishi na Nodabu, wakapata msaada juu yao, nao Wahagari walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akatakabali maombi yao kwa sababu walimtumainia yeye. 22, kwani wengi walianguka waliouawa kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu, nao wakakaa badala yao hata wakati wa ule uhamisho.
Amen.
Amina.
Now, Bible says the sons of Reuben
Sasa Biblia
and the Gadites and
inazungumzia wingi wa watu wa Warubeni pamoja na Wagadi
the half tribe of Manasseh.
pamoja na ile nusu ya kabila la Manase.
Bible says they were valiant men,
Biblia inasema walikuwa ni watu mbalimbali wenye nguvu, wenye nguvu, hawakuwa dhaifu.
powerful men, not weakling. The Lord's battle is not for the weakling.
Vita ya Mungu sio kwa ajili ya wadhaifu, watu wenye nguvu.
Valiant men. And so they said to themselves,
Na hiyo wakaambiana,
why? I suppose they began thinking,
ninafikiri walianza kufikiri,
for how long shall we live in a foreign land?
hata lini tutaishi katika nchi ya ugeni?
For how long
Hata lini
shall we live away from our land?
tutaishi mbali na kwetu?
How long Shall we live away from the land of our ancestors?
Hata lini Tutaishi mbali na nchi ya mababa zetu.
And they said, let's come together.
Na wakasema, hebu tuje pamoja.
Remember, they were the Reubenites, the Gadites, and the half-tribe of Manasseh.
Kumbuka, walikuwa ni Wareubeni, Wagadi na nusu ya kabila la Manase.
They said, let's come together.
Wakasema, hebu tuje pamoja, twende turejee,
Let's go back. Take our spears. Take our shields.
tuchukue vita.
We must fight back and get back the land.
Lazima tupigane na turejeshe tena ardhi yetu.
And so they went.
Kisha wakaenda.
And when we read the Bible, the Bible has told us that these people, they entrusted in God.
Tunaposoma Biblia, Biblia imetuambia kwamba watu hawa walimtumainia Mungu,
They believed in God.
walimwamini Mungu,
They prayed to God.
walimuomba Mungu.
And Bible says God was entreated.
Na Biblia inasema Mungu alitukuzwa.
And these men fought,
Na watu hawa wakapigana,
defeated the Hagarites and the Ammonites and everybody who was in their land.
wakawashinda Waamoni na Waashuru waliokuwa katika ardhi yao.
They defeated them all.
Waliwashinda wote
And they won the battle because God had heard their prayers.
na wakashinda vita, kwa sababu Mungu alisikia maombi yao.
And the war was never their war.
Na vita ambayo haikuwa vita yao,
It was now God's war.
vita ilikuwa ya Bwana mwenyewe.
So they fought.
Kwa hiyo walipigana, wakapigana
And they fought in a powerful war.
katika vita ya nguvu,
And they took back their land.
na walirejesha tena ardhi yao.
God, a troop shall overcome him,
God, jeshi litakushinda,
but he shall overcome at the last.
lakini atashinda hatimaye.
So it was fulfilled.
Kwa hiyo ilitimia.
Jacob's words were fulfilled.
Maneno ya Yakobo yalitimia.
God overcame at the last.
God alishinda hatimaye.
Won the battle in the end.
Alishinda vita hatimaye.
Got back to their land.
Walirejesha tena na kurejea katika nchi yao.
Now, friends, I will, before I read the second victory of God,
Sasa rafiki zangu, kabla sijasoma ushindi mwingine wa God,
this is the first physical victory, but there is the second spiritual victory for God.
huu ulikuwa ni ushindi wa kwanza wa kimwili, lakini kuna ushindi wa pili wa kiroho.
But before we read the second spiritual victory for God,
Kabla hatujasoma juu ya habari za vita ya kiroho, hebu niwaambie,
let me tell you, Jacob,
Yakobo
his father said,
baba yake alisema, God,
God, a troop shall overcome him,
jeshi litakushinda,
but he shall overcome at the last.
lakini atashinda hatimaye.
Now, this is exactly
Sasa hicho ndicho kitu halisi
what is happening to God's people.
kinachotokea kwa watu wa Mungu.
It happens to God's people
Inatokea kwa watu wa Mungu
throughout the ages.
katika zama zote.
It happened to Jesus Christ.
Ilitukia kwa Yesu Kristo.
They arrested him.
Walimteka, walimkamata.
A troop arrested Jesus in the Garden of Gethsemane.
Jeshi lilimkamata Yesu katika bustani ya
A troop
jeshi
took Jesus and hanged him on the cross.
lilimchukua Yesu wakampigilia pale msalabani.
A troop pierced
Jeshi lilimchoma
between his ribs.
katika mbavu yake.
A troop made Jesus die.
Jeshi lilimfanya Yesu afe.
Yes, Jesus was buried.
Ndio, Yesu alizikwa
And the world
na dunia, ulimwengu,
and the devil himself
na shetani mwovu mwenyewe
thought they had done away with Jesus.
walifikiri wamemshinda kabisa Yesu.
When Jesus was arrested in the Garden of Gethsemane,
Yesu alipokamatwa katika bustani ya Getsemani,
he looked like defeated.
ilionekana kana kwamba ameshindwa.
He looked like conquered.
Alitazamwa kana kwamba ameshindwa.
People spat at him.
Watu walimtemea mate,
People slapped him.
watu walimpiga makofi,
People jeered him.
watu walimkejeli.
He looked like defeated.
Alionekana kana kwamba ameshindwa.
When he carried that heavy cross,
Alipobeba ule msalaba mzito, alianguka chini
he fell down until they had to get someone called Simon
hadi pale walipompata Simoni
and told him to carry the cross
na wakamwambia aubebe msalaba kwa ajili ya Yesu.
for Jesus. He was so weak.
Alikuwa dhaifu sana, alionekana kana kwamba alishindwa, lakini kisha
He looked like defeated. But then he was crucified on the cross.
aliangikwa msalabani.
And people said, you saved others.
Watu wakasema, uliwaokoa wengine, jiokoe mwenyewe.
Save yourself. Hanging on the cross,
Akiwa amening'inia msalabani, akionekana amekosa msaada, akasema
looking helpless. He said, I am thirsty.
nina kiu.
Instead of giving him water,
Badala ya kumpatia maji,
you know what they gave him.
unajua walichompatia?
Sour vinegar.
Walimpatia kinywaji kichungu ambacho asingeweza kukinywa.
He couldn't take. There Jesus gave up his ghost
Kisha Yesu alitoa roho yake akafa.
and he died. Two gentlemen,
Wanaume wawili, Nikodemu
Nicodemus and Joseph of Arimathea,
na Yusufu wa Arimathaya,
took down his body
wakauchukua mwili wake wakamzika.
and buried him. The land was quiet.
Nchi ilizizima, ilikuwa kimya,
And everybody thought that Jesus was defeated.
na kila mtu alifikiri kwamba Yesu alikuwa ameshindwa,
A troop looked like had defeated Jesus.
na jeshi lilionekana kana kwamba limemshinda Yesu.
First day went by.
Siku ya kwanza ilipita,
Second day went by.
siku ya pili ikapita, lakini siku ya tatu, siku ya tatu,
But third day, third day, I'm saying third day,
ninasema siku ya tatu,
the Father in heaven,
Baba wa mbinguni
Saint Gabriel,
alimtuma Gabriel,
call out my son.
nenda kwa mwanangu.
I wasn't there.
Sikuwepo,
You were not there.
hukuwepo pia, lakini naamini hili.
But I believe when Gabriel was sent,
Gabriel alipotumwa
he came down in style,
akashuka kwa style fulani, akishuka chini,
flying down, passing through Pluto, Jupiter, Tata, Uranus.
akipita kupitia Pluto, Jupiter, kabla
There he goes.
hapo anakwenda Mars,
Mars. Here he comes.
hapa anakuja
And the sky was illuminated.
kisha, na anga liliangazwa ka akipita kupitia mwezini, anakuja
Ka, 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 ka. Passing through the moon. He's coming. After passing through the starry sky, Gabriel
baada ya kupita katika nyota zote za anga. Gabriel anakuja, anashuka chini, na mbingu, malaika
is coming down. And heaven, the angels, the four beasts, four, you know the four beasts of heaven,
wanne wa mbinguni,
the four living things in heaven.
wale viumbe wenye uhai wa mbinguni, mnakumbuka, wenye uhai, wenye macho kila mahali,
You remember those ones with eyes all over. He left that place. He left the 24 elders
aliwaacha wazee 24, akishuka chini,
coming down. And heaven was quiet.
mbingu ilizizima.
Gabriel came down,
Gabriel alishuka chini,
removed the stone that covered the mouth of the tomb.
akatoa jiwe lililofunika kaburi.
Gabriel shouted on top of his voice,
Gabriel akapiga kelele katika sauti ya juu kabisa,
my Lord
Bwana wangu
Jesus Christ, your Father,
Yesu Kristo, Baba yako Anakuita.
Calleth you. At that time, my friends, Bible says there was an earthquake.
Kwa wakati huo, rafiki zangu, Biblia inasema kulikuwa na tetemeko,
The rocks split.
miamba ilipasuka,
The world shook.
dunia ilitikisika.
Jesus arose.
Yesu alifufuka.
Let me tell you something.
Hebu niambie jambo fulani,
Because he had already told them
kwa sababu tayari alikwisha kuambia
that when I die, I'll be in the tomb for 3 days.
kwamba nikifa nitakuwa kaburini kwa siku 3, kisha nitafufuka.
Then I'll rise. To make sure
Ili kuhakikisha
that it doesn't rise,
hafufuki,
the Roman government
serikali ya Kirumi
commissioned over 200 soldiers
waliwaweka maskari kama 2000
to keep watch of the tomb of Jesus
ili walinde kaburi ya Yesu
with their spears in their hands,
wakiwa na silaha mikononi mwao,
so that when he arrives, they should spear him back.
ili akifufuka wamchome.
But my friends,
Lakini rafiki zangu,
when Jesus arose,
Yesu alipofufuka
there was power.
kulikuwa na uweza
And these 200 plus soldiers
kiasi cha kwamba maskari wote hawa
fell down with their gumboots up helplessly,
wakaanguka chini wakiwa na mabuti yao ya kiaskari pasipo msaada,
and their spears falling away.
na silaha zao zikatawanyika.
Jesus arose,
Yesu alifufuka,
triumphantly arose.
alifufuka kwa ushindi mkubwa.
He looked at the helpless soldiers.
Akawatazama askari walikuwa wanatia huruma.
He was at liberty to finish them,
Alikuwa na uwezo wa kuwamaliza,
but he did not come to kill.
lakini hakufanya hivyo.
He came to save.
Alikuja kuokoa.
Jesus arose.
Yesu alifufuka.
At first, a troop looked like defeated Jesus.
Kwanza jeshi lilionekana kana kwamba limemshinda Yesu, lakini Yesu
But Jesus overcame at the last.
alishinda hatimaye kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
For you and I, the church of the living God
Kanisa la Mungu aliye hai
looks like it is defeated.
linaonekana kana kwamba kanisa limeshindwa.
Satan's troop
Jeshi la shetani
is defeating the church.
linalishinda kanisa, lakini kanisa
But the church will triumph at last.
litashinda hatimaye.
Let me tell you this.
Hebu niwaambie,
Christianity was cradled in the Middle East, or started in the Middle East.
Ukristo ulianza kule Mashariki ya Kati,
It grew in the Middle East.
ulikuwa kule Mashariki ya Kati,
And it came to Europe,
na Ukristo ukaenea Ulaya,
came to Africa,
ukaja Afrika,
went to Asia,
ukaenda kule Asia, ukaenda Amerika Kusini.
went to South America. But now, the whole of Middle East
Lakini sasa yote eneo la Mashariki ya Kati
is conquered by Islam.
inashindwa sasa.
Christianity now is a minority.
Ukristo umekuwa ni sehemu ndogo, Uislamu unashinda.
So Christianity was cradled in Europe.
Sasa
It was now
Ukristo sasa ulizaliwa sasa Ulaya.
in Europe. Now in Europe,
Sasa huko Ulaya
secularism has eaten up Europe.
udunia dunia umetawala kule Ulaya.
Now, those guys now are worshiping their wealth.
Sasa
They are worshiping their money.
wale jamaa sasa wamefikia hatua ya kuabudu tajiri na fedha zao.
They no longer want to worship
Hawaendi tena ibadani.
Christianity.
Ukristo,
A troop is overcoming it.
jeshi linaushinda Ukristo,
But believe you me,
lakini
we shall overcome at the last.
tutashinda hatimaye.
Now, Christianity is cradled in Africa.
Sasa Ukristo unazaliwa Afrika.
I beseech with you, my brothers and sisters,
Ninawasihi ndugu na dada,
hold on to Jesus.
shikilia, mshikilie Yesu,
Preach Jesus.
mhubiri Yesu, usimwache Yesu.
Never leave him. Time is coming.
Muda umewadia.
We may look like weak people,
Tunaweza tukaonekana kana kwamba ni watu dhaifu.
We may look like poor people.
Tunaweza tukaonekana kana kwamba ni watu maskini.
We may look like defeated people.
Tunaweza kuonekana kana kwamba tumeshindwa,
But we shall overcome at the last.
lakini tutashinda hatimaye.
This time,
Wakati huu
death has conquered us. Death has defeated us.
kifo kimetushinda.
We are all defeated by death.
Sote tunashindwa na mauti.
No one can fight death.
Hakuna anaweza kushinda mauti.
Do you know that because of First World War,
Je, unafahamu wakati wa vita ya kwanza ya dunia,
at the end of the First World War,
mwishoni mwa vita ya kwanza ya dunia,
they organized what they called League of Nations
au walitengeneza kitu ambacho walikiita ligi ya kimataifa ili kuhakikisha
to make sure that there's peace on earth,
kwamba kuna amani duniani,
that war doesn't come back.
kwamba vita hairejei tena duniani.
But Second World War came.
Lakini vita ya pili ya dunia iliibuka.
At the end of Second World War,
Mwisho wa vita ya pili ya dunia
they put in place what they called United Nations Organization,
walianzisha kile walichokiita Umoja wa Mataifa,
which is there to this day,
ambao upo hadi leo hii,
to make sure that there is peace on earth,
ili kuhakikisha kwamba kuna amani,
to make sure that there is no war on earth.
ili kuhakikisha kwamba hakuna vita duniani.
But let me tell you, in the name of the living God,
Lakini hebu niwaambie katika jina la Mungu aliye hai,
United Nations
Umoja wa Mataifa,
Organization
Umoja wa Mataifa
is failing miserably
umeshindwa vibaya mno
to bring peace on earth.
kurejesha amani duniani.
There is war in DRC.
Kuna vita Kongo,
There is war in Sudan.
kuna vita Sudani,
There is war in Ukraine.
kuna vita Ukraine,
There is war in Gaza.
kuna vita Gaza,
War all over.
vita kila mahali.
Why?
Kwa nini?
Because United Nations Organization is failing miserably to bring peace on earth.
Kwa sababu Umoja wa Mataifa unashindwa vibaya mno kurejesha amani duniani.
Jesus said, one of the signs of the times,
Yesu alisema miongoni mwa changamoto za nyakati
there will be wars and rumors of wars.
kutakuwa na vita na tetesi za vita.
There will be no peace on earth.
Hakutakuwa na amani duniani.
So the earth is conquered,
Kwa hiyo dunia inashindwa na sisi tunashindwa na kifo.
and us are conquered by death. Now, when there is a problem,
Sasa panapokuwepo na tatizo,
United Nations puts in place an organization to fight the problem.
Umoja wa Mataifa unaanzisha taasisi ili ipigane na kutatua tatizo.
Because of health problems,
Kwa sababu ya changamoto za afya,
there is WHO.
kuna shirika la afya duniani.
Because of ignorance,
Kwa sababu ya ujinga, kuna shirika la elimu duniani.
there is UNESCO. And now the world is fighting against AIDS.
Na sasa dunia inapambana dhidi ya ukimwi.
We fought against COVID-19.
Tulipigana dhidi ya corona 19.
But let me tell you one thing.
Lakini hebu niwaambie,
Death
kifo
has been on earth
kimekuwepo duniani
for over 6,000 years.
kwa miaka 6,000.
There is no organization that can defeat death.
Hakuna taasisi yoyote ambayo imeshinda mauti.
United Nations knows it.
Umoja wa Mataifa unatambua hilo.
So they have never established an organization, an institution to fight death.
Kwa hiyo hajawahi kuanzisha taasisi ya kupambana na mauti.
You put a committee in place to fight death,
Je, unaweka kamati kupambana dhidi ya mauti?
death will get the whole committee to the grave.
Kaburi litameza kamati nzima.
There is no World Death Organization. It's not there.
Hakuna taasisi yoyote ya dunia ya kupambana na kifo,
Because we know we can't defeat death.
kwa sababu tunajua bayana hatuwezi tukashinda mauti.
You know, back home,
Unajua, huko nyumbani kwetu
there are some people
Kuna baadhi ya watu
witches
wanafanya ushirikina,
who know how to protect themselves using charms.
wanaofahamu namna ya kujilinda wakitumia hirizi.
They don't want to die.
Hawataki kufa.
So the person is dead,
Kwa mtu akifa
but here he is still breathing.
lakini bado anapumua,
But he can't blink his eye.
lakini hawezi kufumbua macho,
He's smelling,
ananuka,
but there is the heartbeat.
lakini kama kuna mapigo ya moyo
It happens.
inatokea.
So elders of the village come.
Kwa wazee wa kijiji wanakuja, hapana,
No, this person is already gone.
mtu huyu amekwisha kufa.
Bring that and bring that and bring that.
Leta hicho, leta kile.
Then the old man takes those herbs,
Kiza mzee anachukua madawa yote hayo,
chews them,
anatafuna
and spits them
na anamtemea
on the dead body.
ule mwili wa marehemu,
Then the heart still stops pumping.
na bado moyo unagoma kugonga,
And they take him to be buried.
na wanamchukua ili azikwe.
You cannot fight death.
Huwezi ukapambana na mauti.
But thank God, Jesus overcame it.
Yesu alishinda mauti.
The only one who defeated death.
Yeye ndio pekee aliyeshinda mauti.
Thank God
Asante Mungu
that even though death defeats us,
kwamba ingawa mauti inatushinda,
time is coming.
muda utawadia.
Now we read Revelation 7 verse 4 and 5.
Sasa tunasoma Ufunuo 7 mstari wa 5.
Let me not read it for the interest of time. I will just tell you
Hebu nisisome, lakini nitaisoma tu, nitaisema.
what we are told there.
Tunachoambiwa katika Ufunuo,
The Bible says
Biblia inasema
there were 144,000 people
palikuwa na watu 144,000
who move with the Lamb of God.
walikuwa wanatembea pamoja na mwana kondoo wa Mungu.
I don't want to interpret now who are they,
Sitaki kutafsiri hawa ni kina nani,
but they are the redeemed people
lakini hawa ni watu waliokombolewa,
who will walk with the Lamb of God, with Jesus in heaven.
waliotembea pamoja na mwana kondoo wa Mungu.
Read the names that are there.
Soma majina yaliyopo pale.
God is among them.
God yupo pale,
That's a spiritual victory.
ile roho ya ushindi.
God is among the redeemed.
God ni miongoni mwa waliokombolewa.
He's among the saved.
Ni mtu aliyeokolewa,
Conquered the Ammonites physically, but spiritually, they are victorious and they are among the 144,000.
aliyeshinda. Alishinda Waamoni kimwili, lakini kiroho ushindi wake. God amekuwa miongoni mwa washindi 144,000, watu waliokombolewa.
The saved people. The church of the living God.
Kanisa la Mungu aliye hai.
Satan's troop
Jeshi fulani
may overcome you.
linaweza likawashinda.
Don't worry.
Usihofu, bakia kwa Yesu.
Stick to Jesus. The enemies may rise against you.
Maadui wanaweza wakakuinukia.
Don't worry.
Usihofu, ng'ang'ana kwa Yesu.
Stick to Jesus. Diseases, illness, ugonjwa
Magonjwa
may defeat you.
yanaweza kukushinda.
Don't worry.
Usihofu,
Stick to Jesus.
bakia kwa Yesu.
We know the church will win the battle against Satan.
Tunafahamu kanisa litashinda vita dhidi ya shetani.
We shall overcome at the last.
Tutashinda hatimaye.
After we have been defeated by
Baada ya kuwa tumeshindwa na shetani kwa magonjwa, kwa mauti, kwa kila kitu,
Satan, by diseases, by death, by everything, defeated economically.
tukishindwa kiuchumi,
One thing is true.
jambo moja ni bayana,
We shall overcome.
tutashinda.
We shall overcome at the last.
Tutashinda hatimaye.
I will always think
Ninafikiri siku zote,
when my day shall come
siku yangu itakapowadia,
and I will cease to breathe
nitakapokoma kupumua,
and I'll close my eyes
nitakapofumba macho yangu,
and they will squeeze me in a coffin
na wataniweka mimi katika jeneza,
and they will take me to the graveyard
na watanipeleka makaburini,
and they will bury me.
watanizika,
I will rest in the tomb.
nitabaki kaburini, nimeshindwa na kaburi,
I'll be defeated. I'll be defeated by a troop of death.
nitakuwa nimeshindwa na jeshi la mauti, lakini muda utawadia
But time shall come when I shall overcome at the last.
pale nitakaposhinda,
When my Lord shall appear in the clouds of heaven.
pale ambapo Bwana wangu atakapokuja katika mawingu ya mbinguni, na tarumbeta zitakapolia,
When the trumpet shall sound. And when the trumpet sounds, the grave will break open.
na tarumbeta itakapolia, kaburi litafunguka, na siku hiyo
And that day, the Lord shall change me.
Bwana atanibadilisha,
The Lord shall change you.
Bwana atakubadilisha.
We shall rise victorious,
Tutafufuka kwa ushindi, vaa kutoharibika,
putting on. We shall overcome at the last.
tutashinda hatimaye.
My illness will be over.
Ugonjwa wa siku hiyo, siku zote nasema tarumbeta itakuwa inapigwa,
Hey, I always say, when I will not wait for him to finish it.
mimi nitamsubiria amalize.
Just as he will be starting to blow his trumpet,
Atakapokuwa anaanza kupiga tarumbeta,
when he just starts, bam, I'll be out.
anapoanza tu nitakuwa pale,
My friends, I'll be out.
rafiki zangu,
Rising up like an eagle.
nikiinuka
I'll look to my left,
nitatazama kushoto, watu wa Mungu, kulia kwangu watu wa Mungu, mbele yangu watu wa Mungu.
God's people. To my right, God's people. In front of me, God's people. I look up, Jesus Christ.
Nitatazama juu, Yesu Kristo.
I look up, angels.
Nitatazama juu, malaika.
As we are rising up, and Jesus said, the joy that you will have that day, no one will take it away.
Tunaponyanyuka, Yesu anasema furaha ambayo utakuwa nayo siku hiyo hakuna atakayeichukua, na tutagusana mikono,
And we shall shake hands. At last, my friend Enoch, we are going.
tutakuwa tukipanda.
At last, at last, we are going.
Hatimaye, hatimaye tutakwenda,
People from Dodoma, people from Dodoma, from Dar es Salaam, from Nairobi, from Jamaica, from Washington, from Lusaka, from Lilongwe, from all walks of life,
tutakwenda. Watu kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam, kutoka Nairobi, kutoka Jamaica, kutoka Washington, kutoka Lusaka, kutoka Lilongwe, kutoka kote duniani, tutafufuka
we shall rise, mounting up like eagles.
tukitazama juu.
And Jesus will lead the way
Yesu atatuongoza
until we enter the portals of heaven.
mpaka tutakapoingia nyua za mbinguni.
My friends, I've made up my mind I want to be there.
Rafiki zangu, nimeamua nataka niende mbinguni.
Do you also want to be there?
Je, unataka kuwepo pale pia?
Let me see your hands.
Hebu nione mikono yenu.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Father God, we thank you
Baba mbinguni, tunakushukuru kwa sababu
because you have prepared for us great things.
umeandaa mambo makubwa kwa ajili yetu.
We thank you because of your promises.
Tunakushukuru kwa sababu ya ahadi zako.
We thank you because of these your wonderful people.
Tunakushukuru kwa sababu ya watu hawa makini.
We thank you because you defeated death.
Tunakushukuru kwa sababu ulishinda mauti.
Although we look like defeated,
Ingawa tunaonekana kana kwamba tumeshindwa
we know just like God,
kama Gadi,
we shall overcome at the last.
tunafahamu tutashinda hatimaye.
Bless us all.
Tubariki sote katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.